Lugha yetu ya Kiswahili inaendelea kukua sana, na sasa tunaambiwa kwamba inazungumzwa na takribani watu milioni 500 duniani kote. Lugha ya Kiswahili ikiwa kama moja ya nyenzo za maendeleo na umoja wetu, sisi kama Tanzania tuna kila sababu ya kuongoza katika kukibeba, kukikuza na kukibidhaisha Kiswahili ambacho ni cha kwetu. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kushirikiana na wadau na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na wadau wengine mbalimbali imeandaa kongamano la kimataifa la Kiswahili litakalofanyika kuanzia tarehe 7 mpaka 10 mwezi Novemba 2024 katika jiji la Havana kule nchini Cuba. Kongamano hilo linatarajiwa kukusanya washiriki zaidi ya 400 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na kongamano hili, naomba tu niwafahamishe na mtusaidie kuwafahamisha Watanzania, litapewa heshima ya kufunguliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuandaliwa kwa kongamano hili ni utekelezaji wa ajenda ya kitaifa ya kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ambapo serikali iliandaa mkakati maalum wa taifa wa miaka 10 kuhusiana na Kiswahili. Moja ya mipango ya kutekeleza katika mkakati huu ni kufanya makongamano ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi yatakayokuwa na tija kwa upande wa lugha, wataalam na taifa kwa ujumla.